Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Jana tulizungumzia urongo na namna gani katika sharia urongo ulikatazwa, na ni wakati gani mtu afaa kutumia urongo na ni wakati gani mtu ni lazima atumie urongo. Juu la kuwa urongo ni kitu kimekatazwa, lakini tulielezea kwamba kuna wakati ni lazima utumie urongo ikiwa wakati kama huo huwezi kuhifadhi damu ya mtu, huwezi kuhifadhi mali ya mtu, huwezi kuhifadhi cheo cha mtu, ila kwa kutumia urongo itakulazimu utumie urongo. Kadhalika wakati ukiwa wewe watakusuluhisha baina ya watu na hakuna uwezekano wa kuweza kuwasuluhisha ila kwa kutumia urongo, itakulazimu kwa ajili ya kutunga maslahi ya kupatanisha. Kadhalika katika vita imeruhusiwa ikiwa vile vita wewe huwezi kuepuka na fitna ya wale ambao kwamba mwapigana na wao na si Waislamu, ila kwa kutumia urongo, yafaa utumie urongo. Lakini kwa nini mwanadamu husema urongo? Kwa nini? Lazima kuwe kuna jambo la mfanya huyu mwanadamu mpaka iwe ngome yake ya kuitumia iwe ni urongo. Sababu yule azungumzao urongo la yakdhibu min ajli alkadhibi nafsaha, hasemi urongo kwa ajili ya kuwa huu ni urongo, mimi nitaka nizungumze kuwa ni urongo. Mpaka anapozungumza urongo kuna sababu zimemfanyia mpaka aseme urongo. Yule anayedanganya hadanganyi kwa kwamba yeye yuwadanganya kwa kuwa ni kudanganya, la, yuwadanganya kwa kuwa kuna sababu zimemfanya yeye mpaka adanganye. Ni sababu gani ambazo kwamba zamfanyia mtu mpaka adanganye? Utakuta ima ni kwa sababu nafsia yake yeye mwenyewe au ijtimaia au ni community, ima ni mambo yahusiana na yeye mwenyewe au ni mambo yahusiana na jamii, ndo yamfanya yeye aseme urongo. Na ghaliban mara nyingi utakuta tatizo kama hili huanza kuanzia udogoni. Mara nyingi yule anayedanganya huwa lile tatizo la kusema urongo ni jambo ambalo kwamba amekulia yule mtoto kwa makuzi au kwa malezi ambayo kwamba ameyakuta ndani ya nyumba. Malezi kama yale, urongo kwao si kitu kibaya. Au saa ingine sikuwa ule urongo utumikao ni kwa ajili ya ubaya, la, ni urongo unaofaa, lakini kwa kuwa yeye hatambui matukio. Najua watoto wadogo haelewi kwa nini wewe umesema neno kama hili, kuna nia gani au kuna malengo gani? Sababu mtoto mdogo hawezi kutofautisha baina ya usawa na makosa. Mathalan, mtoto amsikia babake yazungumza kwa simu na pengine baba ameweka loudspeaker. Vipi leo utakuja kazini? Ah, leo bwana. Au vipi leo tutakwenda zetu mahala fulani? Ah, mimi sisikii uzuri. Na mtoto yamuona kwa babake mzima, lakini baba yuwasemaje? Mimi sisikii uzuri, mimi mgonjwa, mimi naumwa. Ingawa pengine yule baba yuwatumia kinaya ya kuwa mimi sisikii uzuri au mimi mgonjwa, kwa hayo mtakayo nyinyi kwenda kuyafanya. Nabii Allah Ibrahim alipoitwa kwenda Kuabudu masanamu, alisemaje? Qala inni saqim, alikuwa si mgonjwa, lakini mimi ni mgonjwa na hiyo ibada yenu, mimi sifai kuifanya ibada kama hiyo. Kwa hiyo hayo mambo nyinyi mnayoyafanya kwangu mimi na hisabu ni ugonjwa. Mwenye akili sawa sawa, mwenye kutambua afya alompa ni nani, hafai kwenda kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo yeye akatumia ni kama kinaya kwa kuwa inni saqim, mimi ni mgonjwa. Sasa na wewe labda watu wakuambia marafiki zako watakamwende mahala kama pale, ukaona huwezi kuelezea wazi, bwana mimi sitaki tena sasa kwenda sehemu kama hiyo. Ukaona sasa uanze kufanya nini? Kukwepa kiujanja ujanja. Ah, mi leo sisikii vizuri. Lakini mtoto akuona wewe mzima, pengine wewe wasema mimi sisikii uzuri, ulikuwa ukiruka kamba au ukifanya mazoezi. Sasa huyu mtoto yuasema mimi sisikii vizuri, maana mimi mgonjwa. Mgonjwa maana yake ni aliyokuwa kitandani. Huyu wafanya mazoezi, huyu hapa yuwazungumza na sisi kwa kucheka. Kwa nini azungumze kitu ambacho kwamba ni ghairul waqi, sivyo ilivyo? Ukisema mimi sisikii uzuri, mimi mgonjwa, yatakiwa wewe uwe kitandani. Huyu yeye huwaambia watu mimi mgonjwa, lakini mimi nashuhudia kwamba yeye ni mzima. Kwa hiyo mtoto miskini hajui wewe umesema lile jambo kwa tukio gani, lakini yeye aona kwamba kumbe waweza kuwa wewe mzima na ukamwambia mtu mimi ni mgonjwa. Umenifahamu? Yaani kuna watu husema urongo bila ya mubarrir, yani bila ya sababu ambayo kwamba yaruhusika kisharia na hakuna njia, hakuna vichochoro, au ni urongo ambao umeruhusiwa wewe na sharia. Mathalan, umemtukua mtoto wako, umepita pita mahala ukaona mtoto mdogo hayatoelewa, ukaingia kwa mke wa siri, sawa? Ukirudi nyumbani, mama mkubwa ukuuliza mbona umechelewa? Ah, tulikuwa tumepita hospitali kidogo kumwona daktari. Waruhusiwa wewe kumwambia mke wako hilo? Huruhusiwi? Seme mimi nitaka kusema kweli, natoka kwa mke wa siri, yatakuwa hayo. Sasa wewe ukaona umwambie natoka hospitali. Mtoto akiswawirisha lile tukio, hospitali gani wewe? Tumekwenda kwenye nyumba, nyumba kuna mwanamke, mukaingia na chumbani, haya ile hospitali pia. Sasa aona kwamba baba yuwazungumza jambo, sio tukio mimi ambalo kwamba nimeliona, lakini sasa yule mtoto miskini hajui kuwa wewe husemi urongo, wampumbaza mama asipanic. Yeye achukulia kwamba kumbe waweza kwenda mahala kisha ukija nyumbani ukasema natoka sehemu nyingine. Sasa mtoto yuwakulia kujua kwamba urongo sio tatizo. Na wewe mzazi, sikuwa umesema urongo ambao kwamba umekatazwa, ni urongo uloruhusiwa kisharia. Kwa hiyo ghaliban, mara nyingi ukiona mtu yadanganya nyumbani huku alikuta kuna udanganyifu. Sasa upate nyumba haswa yapenda kusema urongo. Mtu akigonga nani? Muulize nani? Aenda kumuuliza, wasemaje, babako yuko? Akikuuliza akikwambia babako yuko, mwambie babako hako. Sasa mtoto baba yuko, mimi niseme hayuko. Baba si wewe uko, wewe nimekwambia mimi nitakamwambie baba hako. Sasa mtoto uona kwamba mimi nifundishwavyo, kumbe waweza kusema hako na yuko. Yuainukia kuona kwamba urongo si jambo baya. Na saa nyingine ukapata mtoto taira halina akili, likenda babako yuko, baba ankwambia, baba ansema nkwambie hako. Haya. Mushkili tena. Au babako yuko hako, atarudi saa ngapi? Ba, utarudi saa ngapi? Haya, wewe uenda kumwambia, ndo wenyewe Waarabu wakwambia idha kunta kadhuban fakun dhakura. Jua na ile urongo namna ya kuupangilia. Angalia huyu mtoto wako asende akakuuza.
Wamwambia mtoto pokea simu, mwambia baba amelala. Mtoto akipokea simu, halo, babako yuko wapi? Ananiambia nikwambie anlala. Hai. Amenambia nikwambie amelala. Sasa alolala husema? Umeona? Sasa yule mtoto yuaona kwamba baba yuko mato, yuanambia mimi nimwambie amelala. Oh. Kwa hiyo kusema tukio sivyo ilivyo si makosa. Kwa amelipata wapi? Wewe hujamwambia kwamba kusema urongo yafaa, lakini wewe umemuonesha kwamba kusema urongo yafaa. Kwa hiyo uonapo mrongo amezoea kusema urongo sana, huwa ameupata huku nyumbani. Sababu mara nyingi kaifa ma yakunu almurabbi yakunu almurabba, namna anavyokuwa yule mwenye kulea ndivyo anavyokuwa yule mwenye kulelewa. Hata wale wenye kusema wakasema mkosa si mwana kwa ayatendayo, bali ni wazazi kwa malezi yao. Yale malezi ya wazazi ndio mfanya ule mtoto akawa yuwakosea. Ndio Waarabu wakatwambia, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Wewe wataka kuwakataza watoto wasiteze na wewe wapiga ngoma. Yaani wewe ndio umefungua tepu kisha ambia watoto hakuna kuteza. Utakwambia wewe mzazi zima tepu kisha wakataze hawa wasiteze. Lakini wewe ukipiga ngoma usilaumu watoto kuteza. Kwa hiyo hakikisha kwanza wewe mzazi husemi urongo, na kithiri kusema kwamba urongo ni kitu kibaya. Muoneshe mtoto wako kwamba baba, mbona umwambia vile? Nimemwambia kwa sababu haifai mtu kusema urongo. Si ungemdanganya tu baba? La, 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 kudanganya mwanangu ni kitu kibaya sana, ni kitu hakitakiwi katika Uislamu, ni sifa mbovu sana, ni sifa yule mwenye kudanganya ni alama kuwa hana imani. Kwa hiyo tujitahidi wakati tunapokuwa na watoto wetu tukimbie kuzungumza urongo. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kumtembelea sahaba. Yule sahaba alikwenda kumtembelea akakuta nyumbani kwake kuna mtoto yualia. Yule mama akamwita yule mtoto, njoo nikupe tende. Si saa ingine mtoto ulia akamwambia, ndio nitakununulia biskoti, si ndio? Au nyamaza nitakununulia soda, si ndio? Na pangine akaenda juu zaidi, nyamaza nitakununulia baskili. Senti za bofulo hana. Humwambia mtoto nyamaza nitakununulia baskili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia yule mama, ni kweli wataka kumpa tende? Akamwambia naam. Akamwambia manake lao ungekuwa hukumpa lakutiba laki kadhiba, lakutibat laki kadhiba, ungeandikiwa umesema urongo. Mtoto mdogo lakini wewe ufai kumuonesha mtu, ha, nyamaza nyamaza, tutakwenda kununua skirimu. Fai. Kiwa si kweli hutaki kwenda kumnunulia, usimwambie jambo kama hilo. Ona, na majumba mingi utaona namna hiyo, hudanganya watoto. Nenda chuoni, ukirudi inshallah, ukirudi nitakununulia kadhaa kadhaa, ukirudi nitakupa mapeni ukafanya, ukirudi tutakwenda Dubai. Wewe kwenda Lamu huwezi, wapanga kumpeleka mtoto Dubai. Utakwenda Dubai kutembea maraini skuli zikifungwa. Haifai, haifai kabisa. Wala hakukupewa katika sharia kwamba mlaze mtoto, mnyamazishe mtoto kwa kutumia urongo. La hasha, hakuna kipengele hicho. Seme sasa huyu hataki kunyamaza, tafuta ndia yoyote. Na mimi niliwahi kuzungumza kwamba mara nyingi mtoto akilia, ukiona mtoto akilia usimwambie nyamaza, mwambie angalia ile, muoneshe kitu juu, angalia ile, hata kama ni mbingu. Sababu kawaida yule aliao ukimwambia nyamaza mwanzo, Ukimwambia nyamaza, yule aliao ukimwambia nyamaza utapata kazi. Mwanzo mtoe katika ile hali anaolia. Sasa ukimwambia angalia ile, kawaida siku zote aliae hutazama chini. Wewe ushamwona mtu angalia nini? Ushawahi? Kila aliao huwa ameinamisha kichwa. Sasa mtoe katika ile hali aliyo, badala ya kuwa yeye alikuwa yuangalia chini, mwambie angalia ile. Ha? Kwanza ushamtoa kwenye ile hali aliyokuwa huko. Sasa ndio mwambie nyamaza, nyamaza. Lakini wewe ukenda, wewe nyamaza, hatonyamaa. Sababu hajui kwa nini anyamaze. Kwa hiyo mwanzo mtoe katika ile hali. Mtoto umeona wapiga kelele, umekwenda mahala watoto wapiga kelele, sema hey, hey, nyamazeni, nyamazeni. Sema nani atakaye kunisikiliza mimi? Anisikiao ainue mkono. Wajua tabia za watoto, hawapendi kushindwa. Kila mmoja atataka kuonesha kwamba yeye ndio anaye kusikia. Ngie madrasa wewe, watoto wewe nyamazeni hapa, wewe piga mabati, hawatonyamaza. Lakini sema anayenisikia ainue mkono, kila mmoja atainua mkono, washakusikia. Sasa wewe fikirisha ujumbe utakao. Kwa hiyo mtoto yataka namna ya kujua kumfahamisha, lakini usitumie urongo. Angalia hapa, hakuna ndia hata moja ya urongo. Angalia ile, niangalia, lazima kuna cha kuangaliwa au hakuna juu cha kuangaliwa? Utakuta kiko. Kama hakuna feni kuna taa, kama hakuna taa kuna sakafu, hakuna sakafu kuna mbingu, au sio? Kiko cha kuangaliwa hakuna. Kwa hiyo ile umemwambia hapo, hebu tazama ile, huwa ushamwambia na ushamtoa katika ile hali. Sasa namna ambao kwamba watoto hudanganya, sababu ambazo kwamba hufanya watoto wadanganye au imeenea katika kudanganya, sababu ya kwanza ni kama hii tuliyoielezea, kuweza kumkalidi. Taklidi yani ni kumuiga. Mimi nimemwona babangu udanganya na mimi nitadanganya. Nimemwona mama udanganya na mimi nitadanganya. Nimemwona ndugu yangu. Wapenda watoto kufuata na kuiga ile hali ambayo kwamba wao wameikuta. Wakikuta hapa huyu ambaye kwamba mimi napenda kumuigiza au namuona ni kiongozi kwangu mimi, yuwadanganya. Ukidanganya kazini, wafanyikazi wako watadanganya. Ukishika simu, naam, au sijali, oda nimeshapiga oda, kuna jamani shamtuma, karibu atakuja nayo. Na hawa zabai, hawa wafanyikazi wako watadanganya customer. Takuwa duka sasa au hoteli sasa au gari sasa au sehemu yoyote, ni mahala pa kudanganywa tu, ni mahala kudanganya. Ndo kaona watu wasema kwamba mafundi wengi wapenda kudanganya, ila kinyozi. Sababu kinyozi hakuna nenda rudi baadaye, ankitwa hakikishika hana tena. Lakini mwingine anaweza kuwa fundi wa saa, aweza ukampa saa, akitokea mwingine, si matatizo makubwa, ilikuwa imesimama tu, ngoja ameweka yako uendelee na hii. Mwenye simu ukimpa, mwambia hii simu bwana, hivi sasa mmepigiwa tu ikazima. Hebu lete niangalie basi ni nini. Ameata hii. Na yeye alikuwa akwambia wewe nenda mara moja tu nitaishughulikia nitarudi. Ashaiata yako, ashashika mwingine. Umeona? Lakini kinyozi hawezi kukuata kitu akasema ngojea huyu mara moja tu, ni ndevu tu, mpaka amalize. Hana nini. Akishashika wewe ni mpaka kukumaliza. Kwa hiyo kudanganya mara nyingi sababu ya msingi ni kuiga. Kuiga, kutaba, kuigiza, kukopi. Mekopi nyumbani. Nyumbani baba humwambia mama, sangine na wewe akija babako mwambie nimeenda hospitali, na usinene kwa maneno harusini. Ona? Na wewe Humwambia mwanao, ha, tukua hizi ndizi mpeleke mama, mwambie mmemwata msikitini, na wewe mahala kumeandikwa guest house, hapo guest house au guest house imebadilika kuwa msikiti. Tena usimwambie umeniata hapa, mwambie mmemwata pale msikitini, kuna janaeza. Haya sasa na yeye ni taklidi ile, sasa atakuja aigize. Umeona? Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza ni kupenda kuigiza. Sababu ya pili, al-udwan wasalabia. Mtoto atakapokuwa kutii yale matakwa yake na kuweza kuyafikisha zile raghba zake azitakazo, hubidi sasa atumie, aona hakuna mbinu ila kutumia urongo. Mbona uendi madarasa? Ah, baba sisikii vizuri leo, sababu hataki kwenda leo. Sasa atatumia ndia yoyote, ndia ya ukweli haiwezi. Sema ah, baba leo siwezi kwenda madarasa leo, baba sisikii kwenda skuli. Sasa kusema sisikii hawezi, atasema baba leo mimi sisikii vizuri, baba leo tumbo, kwa sababu ni lilomfanya afanye hili sababu nini? Ni kuwa ataka kuyapitisha yale matakwa yake ayatakayo, na haiwezekani kuyapitisha kwa ndia ambayo kwamba ni ya usawa. Hubidi sasa tegemeo peke yake lilobakia ni kufanya nini? Ni kudanganya. Aanze kutengeza tatizo ambalo lilikuwa haliko. Tatizo haliko. Ah, baba mimi yo sendi madarasa. Kwa nini? Jana ustadhi bwana alitia watu mabati na akasema hii ntela, sinema iko kesho. Ha. Na hakuna lolote, pengine mwalimu hata hicho kibati hakiui, lakini yeye ana malengo yake ataka kuyafikishia. Ah, leo twenda tripu, hawana tripu ya mtana wala usiku, na kujua wewe mzazi huna ile follow up, sio kufuatilia. Unajua kuna wazazi wengine hawafuatilii watoto wao, waambi wao, mashallah muna trip leo, leo tuna trip leo, kuna composition, sio mwaita composition, ile kwenda madrasa hii skuli hii ifanye na skuli competition. Wana quiz nini? Ni hiyo hiyo quiz. Hiyo quiz. Bali nyinyi mmesoma maskuli hamuhisi mambo yenu mfanya. Kuna quiz hiyo madrasa fulani na madrasa, mashallah, fanya bidii mwanangu, wewe mwana kwanza. Kumbe ndao Pirates na sallallahu salama hata wala afya. Wendao bichi, yeye ukwambia wewe quiz na wewe ukanena tena mtu akukupigia simu, mtoto wako leo vipi? Ah, mashallah mtoto wangu ajua nichaguliwa kwenye quiz. Wenda leo madarasa zote za Mombasa za kutana. Kwa madarasa za Mombasa, nenda Pirates kamwangalie Bamburi Beach kule. Ndio quiz hiyo. Hufuatilii. Kwa hiyo yule mtoto aona mimi sina ndia ya kuweza kufikia yale matakwa yangu, ila nitengeze jambo ambalo kwamba sio uhakika. Kadhalika sababu pia ya mtoto kuzungumza urongo, aladha, kuona raha. Mtoto huzungumza urongo kwa sababu ya kuhisi nashwa, nashwatu nasri inda iqna'ihim man hum akbaru minhu sinnan bima yuridu. Unajua tabia ya mtoto hapendi kushindwa. Mtoto akimwona mwenzake ana gari, mwambia mathalan, mtoto amwambia babangu amenambia atanunulia gari, yeye atamwambia babangu amesema ataniletea helicopter. O babake licha kununua helicopter, kununua toi hawezi. Hapendi kushindwa. Tabia ya mtoto hapendi. Tabia ya mtoto hapendi kushindwa. Na ndio saa ingine huambiwa hakuna maisha ya mazuri kama maisha ya mtoto mdogo. Waambiwa siku zote kuwa na tamaa ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo ha give up. Angalia mtoto mdogo asema, yani hukufikisha wewe mahala, yani waambiwa tungekuwa sisi imani yetu kwa Mwenyezi Mungu ni kama imani ya watoto wadogo kwa wazazi wao, tungekuwa peponi moja kwa moja. Wewe fikiria mtoto Aseme babangu atanunulia helikopta na confidence. Yeye akivaa shati liko sawa, utakuta suruali imeraruka. Hao baba huyo aweza kumnunulia helikopta? Lakini yeye ile thika, ile trust iliyoko kwa mzazi wake, sema mzazi wangu aweza hili. Lakini wewe mtu mzima huna thika kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtoto mdogo yuamini kwamba lolote babake aweza kusacrifice kwa lolote kunifanyia, hata hajui uhakika, lakini imani imejaa kwa babake. Imani juu ya mzazi wake ni imani sehemu imefika mwisho sana. Sisi maraini baba anatuambia tukifunga skuli tutakwenda Dar es Salaam. Sisi baba mara yetu tukifunga skuli twenda London. Baba hata pasipoti, licha hata pasipoti tamparare hana. Lakini yeye ile kuwa competition, kuwa hataki kushindwa, ikampa aweze kuwa na imani kusema jambo ambalo kwamba haliko kabisa. Ni nini hii sababu? Sababu ni ile nashwa ya kutopenda kushindwa. Mtoto hapendi kushindwa. Mtoto saa zote apenda kuwa yeye ni bora kuliko mwenzake. Kadhalika utakuta watoto wengine uko tayari hata kucreate kiswa. Sisi siku moja nakumbuka ati mtoto mdogo bado na wakumbuka. Kumbuka siku moja bana tulikwenda na baba tukatembea kwenye zoo, ndio yaitwa zoo, Hadiqatul Hayawanat, zoo, au jina jingine mtaitaje? Mbuga ya wanyama, kizungu itwa hiyo zoo. Haya, zoo, mbuga ya wanyama. Tumekwenda bwana tukaona masimba bwana, tena uwapa chakula namna hii. Yaani yuwatengeza kiswa, sababu nini? Hataki wao kwamba wao kwao hawafanyiwi kitu. Hii ni tabia kwa watoto. Hii ni tabia kwa watoto. Wewe kijana, mambo ya kusema sema wrong. Hii ni tabia. Mtoto lazima mwenzake akisifu kitu, kwao ufanywa hivi, kwao ufanywa hivi, kwao ufanywa hivi, na yeye atafanya. Na hii saa ingine si kuwa mtoto amemsikia babake akisifu, la, hii maumbile yako kwa watoto. Haya maumbile yako kwa watoto. Sasa saa ingine wewe ukimsikia mtoto namna hiyo usende wewe mtoto tabia mbaya hiyo kusema sema urongo, muangalie yule mtoto kwanza, yuafahamu waqi miaka mingapi? 4, 5, 6, bado miaka 7 mtoto aweza kufahamu. Miaka 7 mtoto aweza kuwafahamu. Kabla ya hapo ni nadira, ni mpaka mtoto awe clever. Lakini kwenye miaka 7 ghaliban ni mtoto sasa aweza kufahamu matukio. Lakini chini ya hapo mtoto sasa muate yeye na yeye apange pange. Siku moja basi sisi tulienda Masai Mara, tulienda Serengeti, tukatembea karibu bwana tuvamiwe na ndovu. Tena yuwatengeza kiswa, manake mpaka wewe ukaweza kuona kwamba hili alielezealo ni nini? Ni kweli. Hii ni moja katika sababu ya kuwafanya watoto kupenda kusema urongo. Asayu lilihtimam, mtoto kupenda akiona kwamba mzazi, jamii haimshughulikii, mbona mimi sishughulikiwi? Mbona mimi watu hawanitia akilini? Kwa hiyo mtoto akifikia namna hii, sasa ndio pale ataanza kujionesha kwamba yeye ni mgonjwa mgonjwa, yeye hana nguvu, yeye huonewa onewa. Yatadhahar, si kuwa ni kweli, hujifanyisha kusudi apate ile attention, aonekane kwamba miskini, una nini siku hizi, mbona mgonjwa mgonjwa wewe, mbona huna raha raha? Sikuwa ni mgonjwa wala sikuwa na dhiki, lakini ameona kwamba kwa nini hakuna attention kwa wazazi juu yangu mimi. Kwa hiyo wacha na mimi kidogo, manake yeye ajua kwamba mgonjwa miskini ni hayo. Kuna watoto ukiwauliza, kama sisi tumekulia zamani, ilikuwa pengine soda wewe kuipata mpaka uwe mgonjwa. Yaani kitu cha kwanza ukiulizwa, wataka wali? Wataka nini? Soda. Wate watoto wa leo wawe mitoto yone kama kuku wa kizungu, fura haraka, soda kila yeo.
Sisi alhamdulillah tumekulia kwa afia, tunashukuru. Ile hizi soda hazina faida kwa mwili. Hakuna hata daktari mwao utakwenda akakwambia fanya bidii kunywa soda wingi, bali hukwambiaje punguza kunywa soda. Hakuna. Na daktari akisema namna hiyo watapingwa na madaktari wendani wake. Lakini watoto wa sasa wakiinukia miaka 6 miaka 7, watoto hata haliwezi kutembea. Ukitoka na leo hapa mpaka Makadara haliwezi tena, bado nachoka. Masoda hayo. Sasa mtoto ni hayo, ametamani soda, afanye nini? Homa kibao, ili apate kuulizwa wataka nini? Chipsi. Chipsi manake pia mpaka mzazi ajipange, mwisho wa wiki angalau enda kawanunulie chipsi. Sasa alhamdulillah zimeenea kila mahala, imekuwa ndo chakula duni pangine. Kwa hiyo mtoto akiona kwamba ile attention haiko kwake sana, huona sasa ngoja nijitengezee jambo, kujifanya mgonjwa, kujifanya sisikii vizuri, kujifanya mmeumia, kujifanya au kuogopa kulaumiwa. Amechelewa, akija nimeteguka. Ai, sababu ajua akija badala ya kuwa ataulizwa, atatukanwa, atachapwa, atafanywa kadhaa. Kwa hiyo afadhali atengeze jambo badala ya kulaumiwa, arehemewe, asikitiwe. Ilikuwaje ukateguka? Ah, kuna jiwe sikuliona ninalikanyaga bwana, ngoja nikupeleke. Ah, napata mzee pale anikanda kanda si haba sasa, lakini nasikia maumivu kwa mbali. Ah, pole, nataka pumzike. Basi leo ngoja nimpigie mwalimu usende madrasa. Ona ile attention, kutaka ile attention, yule mtoto humfanya mpaka yeye afanye nini? Atengeze urongo. Haya, sasa twende sisi watu wazima. Hawa si ni watoto tumewaelezea? Sisi watu wazima, wewe mtu mzima, kwa nini wasema urongo? Kwa nini udanganye? Kawaida haikhtalifiani baina ya watoto, haikhtalifiani sababu za kusema urongo katika umri. Utakuta ni hivyo hivyo, ila kuna baadhi ya mambo ni tabia tu kwa utoto, lakini mara nyingi hizi hizi sababu zilizoko kwa watoto wadogo ndio sababu zinaenda kwa watu wazima. Lakini ghaliban utakuta mtu mzima ni kupenda atambulike, akiona hatambuliki mpaka afanye tazwir. Tazwir feki, kitu feki yani watu wakuone kwamba tajiri. Kuna watu wewe ukiwaona huidhihirisha kama ni tajiri. Kuna tofauti, kuna tofauti kufita umaskini, kuna na tofauti kujidhihirisha wewe ni tajiri. Kuna watu tabia yao wapenda akitembea ameshika simu mbili mkononi, mevaa saa ya rangi ya dhahabu, kumbe ukiifanya yao ufutika, aonekane tu yeye raha yake namna hiyo, ndo raha yake. Mevaa viatu pengine ameziazima kwa mtu, lakini aonekane amevaa kiatu aina fulani. Si malengo kwamba yeye yuwafita ule umaskini, la, malengo ni kwa aonekane na yeye ni tajiri. Hii makosa, hii makosa. Ridhia hali aliyokuweka Mwenyezi Mungu na usiiweke mchafu. Fanya kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Ona, kuna watu wewe ukiona unaweza kwenda kuomba msaada kwa wao, na kumbe wewe hali yako ni nzuri kushinda yeye, sababu yeye hamuombi mtu na hajidhihirishi. Ile ile nguo mbili aliyokuwa nazo, lakini yuwavaa safi maridadi, ana uwezo wa kupiga pasi, yuaipiga pasi. Ile ile kofia alionayo havai makofia machafu machafu. La, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Ingawa makusudiwa ni nadhafatul qalb, lakini hata nadhafatul jism. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, idha an'ama Allahu inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matahu ala abdihi.
Mwenyezi Mungu akikuneemesha apenda ione ile athari ya neema alokuneemesha, athari yake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sio wewe Mungu amekuneemesha uvazi guo kwa ubakhili, hula chakula kwa ubakhili, la, usifanye israfu wala usifanye taktir. Wa kana baina dhalika qawama, khairul umuri awsatuha, uwe katikati, hufanyi israfu wala hufanyi ubakhili. Lakini kuna watu kinyume, Mungu amewapa neema lakini mabakhili, bakhili hata kwa nafsi yake, bakhili hata kwa aila yake, haramu haramu. Zijana miskini watamani mpaka waende kwa jirani ndo wale kitoweo. La, kafaa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatosha mtu kuandikiwa ni madhambi kumpoteza, kumnyanyasa, kumdhulumu yule ambaye kwamba imemlazimu kumlisha. Lisha kwa uweza, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Mwenyezi Mungu asema atoe kila mwenye uweza kwa kadiri ya uweza wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na ule ambaye kwamba riziki yake imekuja ni chache atoe kwa kiasi chake. Mwenye riziki kubwa, mwenye uwezo kula pishori ale pishori, mwenye uwezo kula pali sijui ni mtele gani huo nale. Kila mmoja ale kwa ule uwezo ambao kwamba Mungu amemkadiria. Na ambaye kwamba waman qudira alayhi rizqu, wewe Mungu amejalia riziki yako ni sima, kula sima, umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kuna mwendani wako aitamani. Kwa hiyo kuna tofauti atadhahuru bilghina, kujidhihirisha wewe ni tajiri na si tajiri, tena pengine uikalifishe wewe ndio ukatukue na madeni. Na kuna tofauti ya kufita umaskini. Wala basi kama nina shida ni lazima kila mtu anijue? Si lazima. Muungwana huwa hapendi kujulikana ile hali yake. Kuna watu wana tabia majumbani mwao huwasha moto ili kuonekane kwamba nako hupikwa, na kumbe miskini hawana chochote, ni moto tu huwaka. Nini? Hataki kumuonesha mtu kwamba wao wana shida, lakini kumbe ana shida miskini. Lakini utakuta mtu ambaye kwamba yeye huzungumza urongo, mara nyingi urongo haudumu. Waswahili hukwambia haki haisitamani, haki haizami, huowea. Manake urongo mwisho wake utafanya nini? Utazama. Urongo mwisho wake utanini? Utakudhihiri, utakufedhehi. Lazima ufedheheke. Yoyote ule anayesema urongo, kuna siku ya siku huja akafedheheka. Ah, metudanganya siku nyingi. Tena ukawa wasema metudanganya siku nyingi, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamjalii kufaulu yule anayekusema urongo. Chochote kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakipendi hakidumishi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia namna gani? Waqul jaa al-haqqu wa zahaqal batil. Hakusema imekuja ukweli zikapigana, zikateta, zikagombana, ndio uongo ukaondoka. Ukisha ukweli ukipatikana, zahaqal batil. Kwa nini? Asli innal batila kana zahuqa, siku zote urongo ni wenye kusambaratika, ni wenye kuondoka, ni wenye kufedheheka. Wewe jitahidi siku zote namna gani wewe uwe ndio haki. Batili automatically itajulikana ni ipi. A'rif alhaqa ta'rif ahlah. Wewe siku zote ijue haki ni ipi, utawajua wenye haki kina nani siku zote. Na wanaosema haki siku zote huja wakajulikana, miskini medhulumiwa tu, miskini menyanyaswa, miskini mepokonywa haki yake, itajulikana hapa duniani kabla ya akhira. Na ule afanya urongo hujulikana hapa hapa kwamba alikifanya urongo. Ah, bwana umeonao habari fulani, habari gani? Ule jamaa kumbe alikidanganya bwana, hata si Mkenya kamwe, hata si mtu wa Mombasa kamwe, hata si shekhe kamwe, hata si mwalimu kamwe, hata si walii kamwe, Hata si ustadhi kamwe, hata ona. Haifai kujidhihirisha na kitu, kuvaa ngozi ya chui, kuvaa ngozi ya kondoo, kumbe wewe ni chui. Haifai. Siku ya siku utakatika mahala watu waione, kumbe huyu ni chui, si kondoo. Hatari sana. Na mrongo ana alama. Mrongo ana alama. Mwenye kuzungumza urongo yote, ukiwa makini wewe utajua huyu jamaa angawa ana ulimi mtamu, lakini azungumzavyo ni urongo. Kwanza, tabia ya mrongo siku zote huwa yuwaogopa asijulikane kuwa ni mrongo. Kwa hiyo utaona mrongo, mtu akizungumza na wewe urongo hawezi kukufesi mato kwa mato. Azungumza urongo, mwambie hebu niangalie mimi. Ah, kwani wewe lazima uniangalie? Wewe si muhimu unisikie tu. Hawezi kukutizama. Na ukimwambia bwana, mimi nataka tuzungumze tuangaliane hivi, utamwona kupeleka huku kupeleka huku, mara angalia juu, mara angalia chini. Hawezi. Mrongo hawezi kukuangalia. Mrongo akizungumza urongo tu ukimfesi kwenye mato utamuona tayari ameshaanza kubabaika, kwa sababu hakuna kitu aogopacho mrongo kama kufedheheshwa. Kwa hiyo wewe mrongo mpe challenge moja tu, ukiwa unaogopea hu mrongo, mwambie bwana, mimi nitakuzungumze na huku ukiniangalia namna hii, tuangaliane. Hawezi, lazima utamuona mato yake hayatulii. Basi hayatulii mato yake mrongo yoyote. Pili, mrongo hawezi kuelezea kitu in details, lazima akupe short, yani maneno mukhtasar. Sijui mtahitaje kizungu ha? Brief. Haya, shortcut, yani shortcut, brief, short summary, sio ha? Summary brief. Haya, almuhimu yeye huleta ibara mukhtasara, sababu akieleza kwa in details sio hakika. Wajua jambo wewe ulijualo hakika waweza kulielezea kwa umakini, kwa utulivu, kwa kulipanua, kwa sababu lile jambo ni nini? Ni kweli. Lakini sasa wewe watakudanganya kweli, utaweza wewe yamo la urongo uande bismillahir rahmanir rahim, ehe, ilikuwa utaita bana, tulikwenda bana, hatukumkuta, tulikwenda. Lakini ikiwa ni ukweli, tulitoka hapa tena, ilikuwa majira ya saa 5 kama saa 5:05, tukapitia tukakuta jamu kweli hapo. Unaona ule mkweli henda nini bitaani wewe mpaka bwana wewe nielezea ilivyokuwa tu bwana, umekuwa unatolea story yote, kwa sababu ni ukweli, aweza kuelezea story. Lakini ule mrongo hawezi, mwambie hebu nielezea kama story. Bwana, hatuko sinema hapa. Hawezi, mrongo hawezi kukuelezea, sababu si ukweli lile jambo. Sasa yuwajaribu kufanya nini? Kulikatakata, na kubwa lifanyalo yuwaogopa sije akaelezea kitu kawasicho ukamshika. Yuwaogopa asije akaelezea jambo. Bwana, kitu kama saa 5 hivi tunkwenda bwana, tukakuta bwana wale jamaa kumbe wabaya sana. Saa 5 ya mtana ya usiku, manake saa 5 nilikuwa naye mimi nyumbani. Sasa yeye yuwaona afadhali apunguze punguze maneno ili usimshike katika uzungumzaji wake. Mrongo hawezi kuelezea kitu kwa tafsili, kwa urefu. Kadhalika mrongo hupatikana na halatu tawatur, kibabaiko akizungumza, hawi na confidence. Utamwona akizungumza mara ushika shikio, mara ashike pua, mara lazima ndio ilikuwa. Sasa wewe umeshikwa na upupu ghafula, sijui mwajua upupu. Upupu ni kule kuwashwa. Kuna mti sisi huitwa upupu, ukidarishwa nao no basi wahuwashwa wewe. Kune huku mara utengeza kifungo, mara ushika simu namna, hawezi, lazima huwa ana hali ya kibabaiko. Mrongo hana umakini. Wewe si mkweli wewe. Wallahi Tena Waarabu wana msemo wasema, la yutamanu kathiru lhalaf. Mara nyingi utakuta na kuwa papo, wallahi basi, wallahi basi. Sasa wewe yamini la nini? Wallahi he, hakutupa hata maji. Sasa hakutupa maji pia wallahi. Wallahi hata mlango hakutufungulia, twambishia. Sasa kila kitu wallahi wallahi wallahi. Mimi nikupe kaida moja. Jaribu ukizungumza na mtu usiape. Akikwambia apa, muulize masuala mawili. Nikiapa utaniamini kuwa ni mimi au utaliamini hili yamini? Upo. Ukimwona mtu amekuapisha hakuamini wewe, huliamini lile? Si wewe uliokuwa sasa mmekuamini. Hayakuamini. Ameliamini nini? Ile amini. Sababu kama alikuwa yukuamini wewe hangekufanya nini? Hangekuapisha. Ukimwona mtu kwambia hebu hapa, na wewe ukaapa akakwambia sasa nimekuamini, mwambie la, bado mimi hujaniamini. Umeliamini yamini, hukuniamini mimi. Kama ulikuwa waniamini mimi, ungeniamini mimi kama mimi, lakini sasa umeniamini kwa kupitia hili yamini. Na ndio Imam Shafi akasema, ma halaftu sadiqan wala kadhiba, mimi sikuwahi kuapa, umri wangu sijui kuapa. Sababu leo alikuwa akizungumza naye akimwamini yeye kama yeye. Na ukimwona mtu huapa hapa, la yutamanu kathiru lhalafi, hii ni kaida. Apao sana. Kuna watu wallahi kitu wallahi ninashiba. Sasa kushiba pia wewe wallahi, hela kushiba yahitajia wallahi, wallahi nitakwenda choni, wallahi nasinzia, yani yeye kila kitu wallahi. Ukimwona mtu apenda wallahi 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 wallahi, huyu ana walakini. Wewe itahidi wewe usiwe wallahi wallahi, lakini usije ukamwona mtu wallahi wallahi ukasema huyu ndio yule alotuambia ustadhi. Sikukutuma ndio kapime watu. Mimi naelezea, mimi na wewe tujaribu tusiwe ni wallahi wallahi. So ukitoka leo hapo kama mtu wallahi bana, do ilikuwa bonge la mechi, wallahi wanteza kweli wallahi. Huyu oe ule alosema ustadhi, mimi sikukupa mizani ya kwenda kupimia watu. Manake watu hata kwenye mipira wallahi wamfungwa, wallahi wantezewa, la ya jamaa, wallahi huyu, wallahi nyinyi mwamtia kila mahala. Hela taratibuni. Tena hapa pia niwape faida moja. Hili yamini lina masharuti. Yamini halipiti mpaka mbele ya kadhi. Yaani mtu akakwapia wallahi na kuapia yamini mpaka mbele ya kadhi, kadhi ya kuapisha yamini ndio litasihi ile yamini. Lakini mtu akasema wallahi sijamuata, halina maana. Si wewe na yeye, halina maana. Yamini mpaka liapishwe mbele ya kadhi, mbele ya hakim, ima kadhi au muhakimu. Mumemweka mtu bwana, ndo hebu bwana tuhukumu katika hizi kesi zetu. Ehe. Sasa yule mulomuweka yeye akiomba sasa, waweza kuapa? Naweza. Pale amekuomba uape, ukiapa lile yamini sisi tutafanya nini? Lakini wewe ukaanza, sikiliza bwana, wallahi billahi tallahi. Tena wengine wakaongezea kama kumpanda mamangu, hakuna yamini hilo. Au mwingine akabeba mswafu akasema, umeona mtu akakwambia shika mswafu, shika miwili, sema kama umefanya kufanya, sikufanya. Tena ameapa yamini la mswafu. Hakuna yamini la mswafu, nkuteza na shere. Hakuna yamini la mswafu. Mtu akikwambia, mke wako akwambia shika mswafu nene sikuoa, mshikie miwili, ambie mke wangu, ona sikuoa, miwili nimeishika, kazi ya bure, siamini lile. Bana, ingawa wanawake wataiona hii kaseti watakuwa wameiua sasa. Yamini ni kuapa kwa maina ya Mwenyezi Mungu au kwa sifa zake, wallahi billahi tallahi. Hii ndio yamini, na si lazima zote tatu, moya yao. Ukisema zote tatu bora zaidi, wallahi sikufanya, billahi sikufanya, tallahi sikufanya. Hili ndio yamini. Lakini kama kumpanda mamangu, si yamini hili bwana. Hii nikuelezea waqi, nikuelezea jambo ambalo halifai. Kwa hiyo yamini lina masharti zake. Yamini mpaka uapishwe, mpaka uapishwe. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia ije, Akatwambiaje? Alyaminu ala niyatil mustahlif, yamini ni kwa nia ule anayekuapisha. Unaona, mpaka uapishwe. Huwezi, manake mimi na wewe ukinambia hapa, mimi na wewe tutashindana hapa, sema wallahi kufanya, wallahi sikufanya, mimi nikakusudia sikufanya zinaa, na wewe unaambia sikufanya ni kwenda kwa mtu fulani, hakuna, sina lolote, kwa sababu mimi na wewe huwezi kuniapisha mpaka twende kwa hakim. Mimi na wewe tukikosana huwezi wewe kuniapisha. Ukiniapisha mimi nitakuapia, lakini haliitwi ni yamini. Hebu nifahamu vizuri, mimi na wewe tumekhtalifiana kwa jambo, au wewe na mke wako mmekhtalifiana tu, mke wako sema wallahi kuoa, wallahi sikuoa, ukakusudia kwamba sijaoa watatu, sawa, umemwondosha mke wako. Sema tena ameapa yamini, wallahi billahi tallahi sijaoa, sina mke mwingine. Wewe ukakusudia sina mke mwingine baada ya huyu wa pili nilo oa, umemwondosha ndiani, ametaka mwenyewe, halitukuliwi lile yamini. Lakini sasa mumefanya tashajur, mumekosana we na mke wako, mukaita hakim awahukumu, mukaita hakim awahukumu. Ule hakim akasema, ikahitaji sasa akuapishe. Sasa wewe ukiapa utaapa kwa nia ya ule nani? Hakim. Ule hakim kwa hapa kuwa wewe hujaoa mke wa pili. Hapa huwezi kutia nia nyingine, nia yake yeye, nia ni ile alokutilia yeye. Na yeye hakimu naye pia salala, kunani kuniapisha mpaka mimi sijaoa mke wa pili ya nini? Wewe takiani hakimu wewe mambo ya mke wa pili, kwani sasa utakanzini? Hawa mke wa pili what? Kwa hiyo yamini lina masharti zake. Ya tatu, yule mrongo hujaribu mara nyingi kuweza kutaka kukubadilishia kibao, kwa lugha sahihi sio kubadilisha kibao. Yuhawilu tawila, Waarabu kwambia yuhawilu taklibu tawila, kukupindulia ile meza, badala ilikuwa meza miguu tini kitwa yu, aifanye kitwa tini miguu yu. Ni yambo. Muona warongo ni watu wabaya, yeye ndiye amefanya, lakini muulizeni hoyo hoyo hoyo, sikwenda kumdirika mahala fulani. Mimi ndo nilokukuta wewe umefanya vice versa, yani wewe ndo umekuwa kunikuta mimi. Warongo ni watu wabaya sana. Yani wewe wataka kuelezea kwamba huyu hakwenda msikitini, ashageuza kwamba hoyo hoyo hoyo, mimi kitoka msikitini nimemdirika. Yani wewe sasa imekuwa mimi ndo sikwenda msikitini. Naam. Kwa hiyo utaona hutumia lugha za ndani yake. Sasa wewe huyu umemdirika hukwenda msikitini, wewe ulipokwenda msikitini ukutana na kina nani? Ama marafiki zangu. Marafiki zako ni wengi. Sasa wewe marafiki zako ni wengi, hata mmoja humuyuina. Wale kina kweli hao marafiki. Nakumbuka safari moja kuna bwana aliniambia, alikuwa akimwambia mtu, salamu alaykum, huyu rafiki yangu sana. Muuliza huyu nani? Namsahau jina. Huyu rafiki yake sana, sijui angekuwa rafiki yake sana amemsahau jina, angekuwa rafiki yake kidogo. Rafiki yangu tena sana bwana, jina lake namsahau. Sasa utaona ule mrongo namna hiyo, nilikuwa msikitini na kina wale wazee wale kina ule mzee mbona nitoka jina tena, mzee maarufu sana. Sasa wewe maarufu wewe humjui, asokuwa maarufu. Umeona? Hii ndio hali ya mrongo. Yuwakubadilishia wewe kibao, lakini sasa hawezi kuthibitisha lile tatizo. Urongo ni maradhi mabaya katika Uislamu, ni maradhi maovu sana katika Uislamu. Namna gani mtu aweza kutubia katika urongo? Kwanza ni kuelewa kwamba urongo ni kitu kibaya. Kitu chochote huwezi kukiata ila ukubali kwamba hichi kitu ni tatizo. We angalia anaye mwenye maradhi ya sukari, ataka kuata sukari? Ha? Ataka kuata sukari, lakini amekubali kuata kutumia sukari kwa sababu kujua kwamba baba, nikitumia sukari ni moja mawili, Imma alqut imma almaut, mawili, ima niishi au nife. Kwa hiyo akasacrifice kuwata sukari kwa kujua kwamba sukari kwake yeye ni mbaya. Na wewe huwezi kuata urongo ila baada ya kukubali kuwa urongo ni kitu kibaya sana. Laanatullahi ala alkadhibin, laana Mwenyezi Mungu huwashukia wale warongo. Ushakujua kwamba laana Mwenyezi Mungu hukushukia, lazima uepuke, kwa sababu hutaki upate laana. Pili, kuelewa hakika kuwa mwisho wa mrongo atakwenda kwenye nyumba ya urongo, nao ni moto. Nasalullaha salamata wal afia. Lakini mkweli atakwenda katika darul haq, nao ni pepo. Kwa hiyo ukiwa na hakika kwamba hichi kitu ni kibaya na yakini, sio kubahatisha. Mwenye sukari ana hakika kwamba anapoambiwa wewe amekwenda kwa daktari, bwana daktari, na saa zote mimi kichwa cha niuma, saa zote kisunzi, saa zote kuanguka, saa zote mimi nakosa nguvu. Akipimwa, wewe una sukari bwana, ni hii sukari ndio ikuletea sababu kama hii. Hebu jaribu wate siku mbili, akiata siku mbili mzima. Kweli mgonjwa kama huyu aweza tena ukaja ukamwambia, na wewe jaribu tena kidogo, aweza? Sababu ameona hakika wakati alipokuwa akitumia sukari namna gani likimsukasuka ile sukari, na alipokuwa ameata namna gani amefaulu katika yale matatizo. Huyu huwezi tena kumregesha katika lile jambo. Kwa hiyo na wewe kuwa na hakika kwamba ingawa waona wafaulu, lakini wafeli. Maana kuna watu wapata mishahara, wapata senti, wapata maisha kwa kusema urongo. Yo, kuna watu kazi yao wamechukuliwa kusema urongo tu, wasimame kwenye majukwaa wapange pange watu urongo ndo wapate mshahara. Ye uona kwamba mimi napata, lakini hakika wajipata wewe, hujifaidishi, wajidhuru wewe mwenyewe, ingawa hujui, lakini hakikatul amri wewe wajidhuru, wajidhuru wewe mwenyewe. Usione kwamba zaniingilia bwana, mimi nawadanganya watu, alhamdulillah naishi vizuri. Alhamdulillah tena kwa juu kwa kudanganya watu, utaona natija yake wakati unapokuwa pale kikoani makaburini, ukitiwa kaburini, hapo ndipo utafahamu natija mbaya ya kusema urongo. Utaona mwisho mbaya wa kudanganya wenzako, uambiwe sasa hakuna kudanganya hapa, hapa ni kweli. Takuwa kama kile kiswa, bwana mmoja alikwenda kustarehe na mwanamke. Baada ya kustarehe akampa pesa dola kama 200. Yule bwana akaona kwamba nimemdhulumu, yani amempa dola, kumbe zile dola ni feki. Yule bwana wakati huondoka akampigia simu yule mwanamke, nimekutia choo cha kike. Kivipi? Hizo dola nilokupa ni feki. Ule mwanamke akamwambia, lakini ukimwi nilokupa mimi ni original. Kiwa wewe umenipa dola feki, mimi nimekupa ukimwi original. Akamwambia hakuna cha Hali huwa ni namna hii. Wewe waona umemdanganya mwenzako, lakini kumbe umejidanganya nafsi yako. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuwekea wazi, akatuambia man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alaiha. Umeona? Mwenye kukosea hujikosea yeye mwenyewe, na mwenye kufanya sawa huifanyia sawa yeye mwenyewe. Wewe unapomnufaisha mtu, unapomsaidia mtu, wewe waona umemsaidia yeye, lakini wallahi hakika umejisaidia wewe. Na unapomdhuru mtu, unapomharibia mtu, wewe waona umemharibia yeye, lakini hakikatul amri umejiharibia wewe mwenyewe. Wewe hufikirii katika kufikisha maslahi, kufikisha faida, kufikisha natija, kufikisha zuri kwa Muislamu mwendani wako yoyote, kwa binadamu, ila wajifikishia wewe mwenyewe. Na hufikirii kufikisha ubaya, kufikisha ovu, kufikisha tatizo kwa Muislamu mwendani wako yoyote, ila wajifikishia wewe mwenyewe matatizo, jua au usijue.
Hii ndiyo hakika, na ndiyo ukaona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man kana inda nnasi anfa fahuwa inda Allahi arfa. Kiasi cha unavyonufaisha watu ndio kiasi unajotengezea nafasi kwa Mola wako, na kiasi unavyodhuru watu ndio kiasi unajiangusha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona wewe Mwenyezi Mungu yoyote yule alofanya jambo la maslahi amelihifadhi. Yoyote afanyao maslahi kwa watu Mwenyezi Mungu hulihifadhi, sababu Mwenyezi Mungu apenda mazuri. Angalia, Mwenyezi Mungu alilihifadhi neno la tungu. Tungu, ela neno la tungu lina uzito gani? Lakini lilipokuwa ni maslahi kwa wenzake lilihifadhiwa lile neno mpaka leo tukalisoma. Qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Tungu waambia tungu wenzake, hey, hey, Suleimani uyao na maskari, kila mmoja ingia kwenye shimo lake, manake mutakanyagwa kanyagwa, na wao tahajui kama nyinyi wakanyaga, wao tembea tu. Ilipokuwa huyu tungu amewanufaisha wenzake kwa neno lake, Mwenyezi Mungu akalihifadhi ndani ya Qur'ani. Si twalisoma neno kama hili, ni habari tu tungu alizungumza, lakini wewe ukisoma habari kama hiyo pata thawabu. Kwa nini lihifadhiwe? Kwa sababu ni jambo lilifaidisha wengine. Mwenyezi Mungu akatuonesha kwamba hey, ukifaidisha watu kitu, faida kama ile mimi naihifadhi. Lakini kuna wengi waliudhuru, kuna wengi walichochea, kuna wengi, mbona hatukuhifadhiwa? Sababu ilikuwa si muhimu hilo, si muhimu. Muhimu wewe atakiwa uwe ni manufaa kwa wenzako. Muhimu wewe atakuwa uwe na tija bora, ni msaada kwa wengine, usiwe ni muharibifu. Kwa hiyo urongo ni shati ujue. Wewe usione umemdanganya mtu ukasema nimemlaza, kama ule bwana aliyomwambia mwenzake nimemtia mtanga wa ito. Kuna bwana alimdhulumu mtu kisha akawa huifakhiri, nimemtia mtanga wa ito. Ule mzee akasema kama yeye amenitia mtanga, mimi nimemtia masala. Sasa mtanga na masala unaowasha nini? Akamwambia mzee, umemtiaje masala na yeye amekudhulumu? Amenambia mzee akasema yeye amenidhulumu hapa senti, kesho yeye hatonilipa senti, atanilipa nini? Thawabu. Alomtia mwenzake masala nani? Wewe umenipokonya hapa, umenipokonya pesa tu, umenipokonya nyumba tu, umenipokonya kiwanda tu, kesho lakini utanipa nini? Hakuna ziwanda huko. Thawabu zako zote utanipa mimi. Sasa alodhulumiwa ni upi? Ikiwa wewe utakwenda kunipa, utazipata bure, hukuzifanyia kazi. Si baba yake anayekudhulumu, yu atakuletea yeye mwenyewe. Sasa wewe usione ule urongo uloutumia ukamdhulumu mtu, ule urongo uloutumia ukabadilisha haki ya mtu. Maana kuna wengi hufanya namna hiyo, wakaona kwamba hawa hawakusoma, wakapitisha makaratasi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wakanyanyasa, wakatukua. Wale walala bwana, wale walipoambiwa ende maskuli, ulolala wewe, wallahi ulolala wewe, waona umepata, hey, hey, ngoja ufike. Si babaike, stage hii hapa haiko mbali na Shibu hapo tukikoani. Ukifika hapo ndo utaona kwamba sasa hoko na wewe kama waweza kwenda kubadilisha. Usione ukibadilisha karatasi hapa, title deed hapa na kule ubadilishika. Kule utaambiwa laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak, wewe ulikuwa hujui ni hii hakika. Hii title deed hapa imeandikwa kwa jina la fulani, mbona ile lakini mimi nilikwenda Nairobi ukabadilisha. Tatizo hukuja kwa Mungu, kwenda Nairobi kwa Mungu jina lilioko ni hili. Kwa hiyo hizi thawabu zako zote basi vipi? Tamregeshea mwenyewe, hakuna kuregesheana tena, kuisha. Ndio imekusha, ndio imetoka. Ikiwa unazo, maana alodhulumu ntabu kumpata ana mema. Huna sasa, uambiwa ule aliyoko duniani ule ulomdhulumu akisengenya za kuingilia wewe, akichelewa kuswali yale madhambi hukuingilia wewe. Yani mtu ufanya madhambi duniani, wewe uteswa nayo wewe akhira. Nasallallahu salama wal afia. Nini sababu ulimdhulumu? Kwa nini? Kwa kujiona wewe ni hodari kwa kusema nini? Urongo.
Ogopa urongo, ogopa kusema urongo, ogopa kushuhudilia urongo, ogopa kusema urongo, ogopa kushuhudilia urongo, hasa katika biashara. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapa bishara wafanyabiashara kwamba wewe uza duka na siku ya Kiyama ukiwa na sifa moja, atajiru as-saduq al-amin ma'a shuhada yawm al-qiyama. Mtu afanyao biashara lakini akawa ni mkweli mwaminifu, atafufuliwa na mashahidi na yeye amekufa dukani. Kwa nini? Sababu hakusema urongo. Hii si China, kumbe hiyo hata China haiyafika. Fadhali hiyo China ngambora. Wengi yeo utaona namna hii sio ile China original, hizi ni first quality. Kumbe China yenyewe fai. Huyu huna hakika, mwambie mimi sina uhakika, sijaijaribu. Mimi hata kwangu utumia hiyo. Ha! Wewe kwako kweli utumia hiyo? Hatari. Kudanganyana kwenye biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mahala akaona kum ya mtama, mlima wa mtama. Katia mkono. Akitia mkono ukatoka mai mai. Huu mtama nde mkavu, ndani maji maji. Amuuliza ule, vipi tena? Mwambie ya Rasulullah, huwa nde ulikuwa umenyeshewa, nikaumiminia mwingine ili watu wasione kuwa umenyeshewa. Oh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ghashana falaysa minna. Uwate watu waone umenyeshewa. Wengine henda kwenye expiring date akapitisha kifunguo namna nini, mbona hapa expiring date lini? Bado hiyo imefutika tu, lakini zilikuwa zimemalizika, ilikuwa bado zina date kweli. Kumbe amekwenda kuikwaruza yeye. Mwambie ime expire, lakini waweza kutumia. Madamu pengine cha kupaka paka nde hatari ki expire kwamba nkutia matumboni. Matumboni kuwa na uhakika. Lakini kama kupaka paka nde ngaza hali, si kama kutia tumboni baba, ikakuletea tena balaa. Sasa kuna wengine hawamchi Mungu, hubadilisha. Angalia leo tuna matatizo ya mitee. Leo mitele mingi, gunia limeandikwa vingine na ndani mtele mwingine. Na wafanyao Waislamu. Waislamu mtee umeandikwa Fatuma, kumbe hata huyasilimu kamwe, akaupa na jina la Fatuma. Hawaogopi. Nini biashara iende? Twende shauri yako, tapambana na jiko. Kisha ukimwilia mwambie bwana mtele namna gani? Ha? Sijui vipi mimi natumia huu Fatuma. Mwambie wako si Fatuma, tafutia aina sawa sawa, huu si Fatuma. Haifai. Hufai kubadilisha. Mteni fulani wewe ukaupa jina fulani. Kuna watu badilisha magunia ya sukari. Sukari si ya Mumias, wakaitia ndani yake ya Mumias. Haifai. Muislamu si Muislamu, haifai. Hata kama wataka kuwauzia si Waislamu, haifai kufanya namna hiyo. Wewe wajua hichi kitu si kadhaa. Makosa. Mwambie mtu bwana, hii sio original, hii sio first quality, hii si ya uhakika, hii si, ataka haya atukue, hataki akuate mwenyewe. Kwa hiyo urongo ni kitu kibaya sana, tujitahidi kuepukana nacho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.